Wenya ometekhomo.
Amadi.
Esirulo ni moja ya markets zenye president alilaunch katika kaunti hii. Kaunti hii tuko na miradi kama hii 10 zenye zimeanzishwa tayari zinaendelea. Hapa Emuhaya tuko na hii, tuko na Esibuye, na Luanda tuko na Luanda Market. Huko Sabatia tuko na Chavakali na Mbale, na Vihiga tuko na Majengo. Huko Hamisi tuko na Kambogi, Banja, Serem na Cheptul. Zote sokoni 10 zenye president alitupatia mwaka uliopita na mwaka huu zinaendelea zote kujengwa vizuri. Hii yenye tuko hapa Esirulo imefika 72%. Watu wa hapa Emuhaya wataingia hapa kabla ya Christmas na wataenjoy matunda ya bottoms up economy ya Bwana Ruto. His Excellency Wilbur Ottichilo, kwa sababu bila kushirikiana kwake hatungeona hii maendeleo Vihiga yetu.
Asilimia 72 ni hiyo soko mnaona nyuma yangu. Nini, ablution block, hiyo ndio choo ya kusaidia soko. Waste cubicle ndio ile area ya kudispose takataka. Currently tumebakisha drainage works, painting na septic tank na probably drilling ya borehole katika soko hili. Tunaazimia kwamba baada kufikia mwezi wa Disemba tutakuwa tumetamatisha shughuli hii yote na soko itakuwa tayari kwa kusaidia wakazi wa Esirulo. Mradi huu umenufaisha zaidi ya wananchi 50 wa area hii. Hapa tuko katika eneo bunge la Emuhaya. Shughuli hii imenufaisha pamoja wamama, vijana na hata wazee. Kwa maana ya mafundi, wale mafundi wa mbao, mafundi wa ujenzi, pamoja na vijana wafanyikazi wa mkono na wamama pia wanaopika chakula cha kusaidia wafanyikazi wa area hii. Huu ni mradi mzuri, mradi mkubwa ambao ulichukua takriban milioni 53 mradi wote mzima, na jinsi mnavyoona tunaendelea vizuri, ingawaje challenges zimekuwa hapa na pale, lakini ni maneno ya kawaida katika ujenzi. Challenges hizo ni kama maybe ucheleweshaji wa fedha kulipa IPC. Area hii ni area ambayo inapokea mvua kwa wingi, pia inaleta shughuli nyingi, inasimamisha muda wa kufanya kazi. Naam, mwanzoni kulikuwa na changamoto manake wakazi wa area hawakuwa wamezoea kazi ya supervision ile ya hali ya juu. Sasa kulikuwa na challenge kidogo ya mafundi hapa na pale, lakini sasa hivi wameshika, wako katika line, tuko sawa.
Kwa majina naitwa Joel Echimbi. Mimi ni mkaaji wa hapa Esirulo ambapo mimi ni fundi na naweza sema ni asante sana kwa serikali kuleta hii mradi hapa. Serikali zidi kufanya hivyo na zidi kuendelea kufanya nini, kutupea mradi kama hizi, naweza zidi kufanya nini, kujiendeleza na kujiweka vizuri.
Kwa majina ni Lena Ayemba, nabeba mawe, nabeba mchanga, nakoroga mchanga, nafanya mpaka nafanya ufundi. Sasa nimeanza kufanya ufundi. Wamama, msione aibu kuingia kufanya kazi ya ufundi. Kazi ya ufundi hautangoja mzee. Saa ya kungoja mzee hiyo ni baadaye. Tena mtasaidiana, mtasomesha watoto wenyu. Kutoka hii kazi ikuja hapa, tunasomesha watoto mimi pamoja na mzee wangu. Hapana, serikali tunawaomba muendelee kuleta kazi kama hizi, zinasaidia wamama kama sisi. Mpaka saa hii mimi mama nilianzia tu kufagia, kuletea watu kwa mjengo maji. Saa hii mimi nafanya ufundi.
Hii soko yetu sisi tumefurahia vile tunaona ikiendelea hivi, tunajua hii soko ikiisha na watu waingie hapa, tunaona kama Mungu atatuinua. Nilikuwa napika hapo chakula, Hiyo ghorofa ikianza chini, hii soko ikiisha, hapa chips nitakuwa nauza hata gunia.